Kwa sababu ina uzalendo, timu inakuwa na nidhamu zaidi. Lakini sisi wenyewe hatutoshi. Unaona? Sisi wenyewe hatutoshi, lazima tukue na raia kidogo nao wachanganyike ili tupate ile chemistry ya mpira. Kusema wachezaji wawe askari wenyewe watupu, hapana. Kwa hiyo tunatamani iwe nusu askari wawe nusu raia. Kwa kufanya hivyo sisi sasa hivi tuna programu ya kurecruit askari Tanzania nzima. Wakutane sehemu wacheze. Kuna timu yetu kwa magereza Dar es Salaam. Na kesho kutwa tarehe 29 itaenda Namibia kucheza SADC za majeshi. SADC. Kwa hiyo tumepeleka vijana pale wakafanye mazoezi and then wapate uzoefu. Baada ya kupata uzoefu tunapeleka senior team. Wewe unamtaja Elfadhili sasa hivi, yule ni askari. Unamtaja Benjamin Asukile ni askari. Ukimtaja Kimenya ni askari. Simuona sasa nguvu yao waliojitolea tangia enzi na enzi. Jeremia Juma unamtaja ni askari. Kwa hiyo tunapenda kwanza askari wawepo, lakini raia pia wawepo. Lakini tukifika muda tumerecruit askari wengi, itaturahisishia kwanza gharama za usajili. Inaturahisishia sana. Inatuongezea ari ya kupambana. Ule mpira unafahamu ule mpira gwaride, mguu wa roho, mguu wa shingo. Ile inaturahisishia kuja kwenye ari ya kupambana. Pia nidhamu ya timu inakuwa juu sana. Kwa hiyo ni matamanio yetu sisi tuwe na askari wengi, lakini kutokana na upungufu wa wachezaji askari kwa sasa hivi, tunachukua na raia wengine.